Mheshimiwa Issa Mchungahela atafuatiwa na Mheshimiwa Latifa Juwakali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kuwa hai hivi leo na kuchangia hoja hii ambayo ni hoja muhimu sana. Mheshimiwa Spika, pia nishukuru wale wote waliowezesha kwa namna moja au nyingine kunifanya nikachangia hivi leo. Hali halisi, nataka nizungumzie hali halisi ya mazingira ambayo nafikiri kwa namna moja au nyingine serikali haijafanya jitihada za kutosha sana kuangalia hiyo hali halisi na kuangalia jinsi gani ya kutatua tatizo hili la mazingira. Mfano, katika mji wa Dar es Salaam, tafiti zinatuonyesha kwamba tani 5,600 zinazalishwa za uchafu, na uchafu wenyewe umejikita sana katika plastiki, hasa hasa kwenye takataka za kiplastiki. Lakini pia tafiti hizo hizo zinatuonyesha kwamba asilimia 30 mpaka 40 ya taka ngumu zinakuwa ndo peke yake zinazoweza kupelekwa katika sehemu ya mazingira, amini sehemu ya kutupa dampo. Na dampo kwa Dar es Salaam liko moja tu, Pugu Kinyamwezi. Sasa ukiangalia asilimia iliyobakia ni takataka ambazo zenyewe hazina uhakika wa kwamba zinapelekwa wapi. Unaweza ukaona kwa jinsi gani hali ilivyokuwa ngumu hapo. Lakini hali halisi pia inaonyesha kwamba kwenye beach za mkoa wa Dar es Salaam kuna takataka takribani mifuko 150 mpaka mifuko 200 ambazo zinatolewa kila siku. Yaani wale watu wanaojishughulisha na utoaji wa taka kila siku wanafanya kazi ya kutoa uchafu huo. Katika hali hiyo tunahitaji kujielekeza sana kwenye jitihada ya kuzoa takataka. Jitihada ambayo ninataka ni stiki ziko mbili. Ya kwanza kabisa ni kwenye swala la elimu. Tumejikita sana katika utatuzi kwa kutumia kutengeneza miundombinu mikubwa mikubwa, lakini kufikiria vitu vikubwa vikubwa baada ya kufikiria vitu vidogo ambavyo vitatuwezesha tukafanya swala hili kwa umakini kabisa. Elimu. Kama tumeamua kufanya elimu, basi tuelekeze elimu yetu sehemu kubwa kabisa kwa vijana kwenye shule za msingi. Mimi ninashauri moja kwa moja tuwe na somo la mazingira, lichukuliwe kama ni somo linafundishwa kuanzia darasa la kwanza, kwa sababu tunajua vijana wadogo ndo vijana hasa wao wanaoweza kupiki swala lolote kwa uharaka zaidi, wanajifunza kwa haraka zaidi, lakini na kulitendea kazi, na kwa sababu wao ndo wenye nchi yao au ndo wenye dunia yao ya kesho, kwa sababu sisi hii sio dunia yetu, ni dunia yao wao. Kwa hiyo tukiwafundisha wao, nafikiri wao itakuwa vizuri zaidi. Tutumie pesa nyingi katika eneo hili hapa. Lakini sehemu nyingine nashauri tuwamilikishe uchafu wale wanaotengeneza uchafu. Kama tutafanya jitihada hii, tutahakikisha kwamba mazingira yanakuwa safi. Hapa ninajaribu kuzungumzia kitu gani? Kwa mfano, tunajua kuna watu wanatengeneza maji, wanatengeneza juisi, lakini kiuhalisia sio kwamba wanatengeneza maji, isipokuwa wanatengeneza uchafu wa plastiki, vile vifaa wanavyovitumia katika kuweka hayo maji au kuweka hivyo vitu vingine. Kwa hiyo lazima tufanye jitihada kuwamilikisha uchafu katika njia gani? Kuambia kwamba wao uchafu ule ni mali yao, wahakikishe kwamba kwa namna moja au nyingine uchafu wowote utakaoonekana sehemu yoyote ile unawahusu wao, na wao lazima wawajibike katika kuhakikisha uchafu ule wanaofanyaje, wanauondoa. Kwa hiyo njia mojawapo ni njia ya kusema kwamba tunaweza tukauza labda nani, iwekwe bei, kwa mfano bei ya maji shilingi 600, lakini iwekwe kama shilingi 100, iwe ni pesa ya ku retain ule uchafu. Kwa hiyo mtu anaokuja kununua maji ananunua kwa shilingi 600, lakini shilingi 600 ile shilingi 100 ni gharama ya kuchukua ya kutolea uchafu pale. Kwa hiyo nafikiri kwa namna hiyo tunaweza kuwa na uhakika wa kuondoa uchafu ambao unazagaa kiholela.